Kwamba kuna tukio kubwa sana limefanyika hapa kata ya Olmoti jijini Arusha na ni mkandarasi amekabidhiwa rasmi eneo lile kwa ajili ya kujenga uwanja ambao utaitwa Samia Suluhu Hassan Stadium. Niko na mbunge wa jimbo la Arusha. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza hongera sana kwa siku nzima ya leo.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa tukio la leo.
Unajisikiaje?
Tunajisikia furaha sana kwa sababu Rais Samia ameweka historia kwenye jimbo letu.
Kwanza nikupongeza, lakini tunajua ni mtu ambaye umefanya kazi kubwa kuhakikisha uwanja unakuja kujengwa Arusha kwa sababu wewe ndo mbunge wa jimbo hili. Ulipata ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba unawaconvince mpaka uwanja unakuja kujengwa Arusha?
Kwa kweli kimsingi ugumu haukuwa mkubwa sana kwa sababu maono alianzia kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndo aliamua tuwekeze kwenye michezo kama sehemu ya kuandaa mashindano ya AFCON tukishirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda. Sasa changamoto ikaja, tunapowekeza tunawekeza kwenye mikoa gani? Kwa sababu mikoa mingi ilikuwa imeonyesha interest. Lakini mwisho wa siku ikakubalika kwamba jiji la Arusha kwa maana ya jimbo la Arusha mjini pamoja na jimbo la Dodoma ndio vitajengwa viwanja vya kisasa, lakini pia na kwa upande wa Zanzibar kule watajenga pia uwanja mwingine pamoja na viwanja vidogo vidogo. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini tunamshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli tunabariki kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba uwanja huu uitwe jina la Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya kielezo kwamba yeye ndio kiongozi aliweka alama katika nchi yetu na jimbo letu.
Tumemsikia waziri mwenye dhamana Dr. Damas Ndumbaro ameweka msisitizo sana kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika kwa huo muda ambao umewekwa. Lakini pia wewe ndo mbunge ambaye uko katika jimbo hili na naamini utakuwa katika jukumu la kuhakikisha unafuatilia mambo yaweze kwenda vizuri. Umejipangaje kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda haraka haraka na inakamilika?
Sisi kubwa tumejipanga kuipa ushirikiano wizara kwa sababu wizara ndio imeingia mkataba na mkandarasi kuhakikisha kwamba mkandarasi anasimamiwa ili atimize wajibu wake kwa mujibu wa sheria, taratibu na mkataba wake unavyosema. Lakini kubwa zaidi ambalo tulimwomba Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwamba hii kata ni kata ya Olmoti ambayo inazungukwa na kata nyingine za jirani. Tulikuwa tunaomba wakandarasi au mkandarasi huyu anapoanza kazi hii basi awape kipaumbele Watanzania wa jimbo la Arusha mjini, hasa wa kata hii ya Muriet, kuhakikisha kwamba wanapata fursa za ajira, kwa sababu kuna kazi nyingine za ujuzi mkubwa inawezekana wasionazo, lakini kuna nyingine si za ujuzi mkubwa sana kama alivyosema za kibarua, madereva, kuendesha mitambo na vitu vingine ambapo Watanzania wana sifa. Kwa hiyo tungependa maelekezo hayo mkandarasi ayape uzito na sisi tutaendelea kuyasukuma ili wananchi wenzetu waweze kunufaika na fursa hii ambayo imekuja kwenye jimbo letu.
Wale vijana wa Arusha ambao wanasema hamna michongo, tuko mtaani, mambo hayaendi, hatuna hela, hasa fursa imekuja hii hapa. Kama mbunge wa jimbo la Arusha unawaambia nini?
Mheshimiwa Samia ameshawaletea mchongo na sio tu uwanja wa mpira, muda si mrefu anakwenda pia kukabidhi mkandarasi mwingine kwenye kujenga stendi ya kisasa kule Bondeni City. Kwa hiyo miaka hii ya urais wa Rais Samia vijana watapata fursa nyingi, kina mama watapata fursa nyingi. Mimi kazi yangu kama mbunge nitashirikiana na viongozi wenzangu kuhakikisha kwamba tunawaunganisha vijana, kina mama na hizo fursa ambazo rais ametupatia.
Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru sana.
Asante.